Kagame a échoué na ndenge ya kodominer Congo militairement. D'ailleurs tosali ye mabe mingi. Bamatanga eza kuna na Rwanda ya somo, bazopekisa bamilitaire na bango, bafamille ya bamilitaire na bango esala matanga.
Bwana, mpaka hapo tutakapofika ndipo watu wataelewa na kujua Kongo ilikuwa wapi. Maana watu wanaona Kongo ikiwa hapo, kumbe kilikuwa kimvuli ndicho kilikuwa kimesalia, lakini Kongo yenyewe ilikuwa imekwisha kwenda. Piga hesabu kumilikiwa au nchi ni nini? Mtangazaji wa Iyamba, nchi sio kule kuwa na mawaziri, kuwa na serikali, kuwa na wabunge na vyumba viwili vya serikali, seneti na bunge. Wala nchi sio kuwa na rais ambaye anatawala. Hiyo anayotoka kuongea hapo Rais Tshisekedi ndiyo nchi. Miongoni mwa vitu vinavyoita nchi kwa nchi, na hilo ni moja na kubwa zaidi. Watu wasije kuwa kama rais fulani, sitataka kumtaja, wa Rwanda, ambaye yeye alikuwa madarakani, ila wanaobeba nchi walikuwa watu wengine. Huyu ni rais waliomtangulia Bwana Kagame. Watu wakisikia hiyo habari anayosema hapo kiongozi Tshisekedi hawataelewa. Hiyo inawafanya wengi wadhani na kusema ameshindwa vita Kagame, ameshindwa vita mbele ya Kagame Bwana Tshisekedi. Kipindi yeye Tshisekedi anapofanya evaluation, anapofanya tathmini, huwa anajikuta yupo kwenye njia ya kufaulu vita vya M23. Vita vya M23 sio vita. Kongo kuna vita vikubwa, ndivyo hivyo vya jeshi la taifa kuwa jeshi la taifa ya Rwanda. Ina maana aliye na usemi mkubwa ni Kagame. Nafasi hiyo ameipoteza. Ndio maana kipindi cha awali ulikuta General Aiza Captain ambaye alitaka kuinuka na kuitetea Kongo, kina Mamadu vile waliuawa bila hata ya huruma. Ni kwa sababu nchi ilikuwa jelani, nchi ilikuwa imepelekwa pale jelani. Nchi bwana ni jeshi, jeshi ndiyo nchi. Wale wabunge wanaitwa wabunge kwa sababu jeshi lipo. Ndio maana utakuta Burkina Faso na nchi jirani zake zinafanyiwa mapinduzi na jeshi.
Thomas Sankara na wengine watakuambia habari za jeshi walivyoweza kumiliki nchi tangu awali. Tshisekedi pale alipo, jeshi likisema kesho jamaa madaraka yanakwisha, hawezi kupinga. Bunge haliwezi kumtetea, seneti haiwezi kumtetea. Jeshi likiamua mpira kuisha. Na kama nchi Kongo jeshi lake lilikuwa linapata uwezo, neno la mwisho kutoka Rwanda, nchi tulikuwa hatunayo. Nchi ilikuwa jirani, nchi ilikuwa imeondoka. Kwa hiyo anajisifu Bwana Tshisekedi kwa hatua ya kwanza hiyo. Ndio maana mara nyingi yuko anasema Rwanda M23 sio kitu cha kutisha, anaita ni kiganda ambacho tunafikiri ndani yumo kobe, kumbe hamna kobe, ni ganda fulani hivi, na hilo ganda ndiye Rwanda. Na Rwanda walipomkabili wamemshika koo mpaka anakosa control kwenye jeshi la taifa la Kongo. Tshisekedi amejisikia kufaulu, aliita coquille vide. Aliangalia nipambane na lipi kwanza, ndipo nitamaliza jambo lingine lipi. Ndo mtazamo ninaweza kukutolea mtangazaji kuhusiana na vita vya Kongo kwa swali la kwamba je, Tshisekedi anafikiri kufaulu au kufeli? Tshisekedi anafanana kufaulu kwa sababu ameshavunja jino lile ambalo linavunja mifupa kwenye kinywa cha binadamu. Uwezo wa kumiliki jeshi ya Kongo ameurudisha Kinshasa na kutoka Kigali. Sio jambo dogo. Watu wengi wanaangalia silaha zinazowaka kwenye uwanja wa mapambano, mara Rubaya imechukuliwa, mara hili. Hauwezi kupiga Rubaya na Kibirizi ukabaki navyo na Rutshuru, wakati wewe haujakwenda kuliweka sawa jeshi lako linasikia au linatembea kwa kauli ya nani? Na la Kongo lilikuwa natembea kwa kauli ya Rwanda, leo hii limerudi kwa kauli ya Kongo. Jambo linalofuata sasa ni kumaliza hiyo coquille vide ambao ni M23, lakini mwenzako Tshisekedi amefaulu. Huwezi kujenga nyumba ukaanza kuweka paa aidha manjanja, mabati, na wewe hujaanza na msingi. Kongo msingi ilikuwa waanze kutoa kwanza nchi huko ilikokuwa, na jambo la pili ndo tumalize kupiga mabati kwa juu. Ni hilo nilikuwa nalo ndugu mtangazaji, asante.